Jitihada za Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kuendelea kuwashawishi wananchi kwa kunadi sera zimefanyika wilayani Magu kwa mgombea urais Salum Mwalim kueleza nini serikali yake itafanya katika mazao ya kimkakati endapo wananchi watampa ridhaa ya kuongoza nchi.
Haiwezekani pamba walie, bodi ipo, wanalipana mishahara, wanalipana posho. Korosho wanalia, bodi ipo, wanalipana mishahara, wanalipana posho. Kahawa wanalia, bodi ipo, wanalipana mishahara, wanalipana posho. Mkonge upo, wakulima wanalia, wabodi wanalipana mishahara, wanalipana posho. Nitavunja hizi bodi na tutaunda mamlaka moja ili isimamie maslahi ya wakulima kwanza, sio maslahi ya watendaji kwenye bodi kwanza.
Salum Mwalim ameongeza kwa kubainisha mpango wa kuanzisha mfuko wa fidia kwa mazao ya kimkakati ili kuwapa uhakika wakulima kunufaika na uwekezaji.
Haiwezekani gharama yangu mimi ya kulima kilo moja ya pamba ni shilingi 10,000 mathalan, kwa mfano shilingi 10,000, halafu mimi nije niuze pamba shilingi 4,000, halafu mimi rais wenu nichekelee tu, ndo dunia pamba imeshuka bei. Hapana, imeshuka bei, serikali imfidie mkulima.
Ahadi nyingine zilizotolewa ni kuboresha ustawi wa jamii kwa kuwa na utaratibu wa kutoa vyakula hospitalini na shuleni pamoja na kuwa na utawala kuheshimu sheria.
Sisi CHAUMMA tumesema ndani ya siku 100 za kwanza tutapeleka mswada bungeni wa kuandika katiba mpya.
Chama cha Ukombozi wa Umma kama vilivyo vyama vingine vya siasa vitakavyoshiriki uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba vinaendelea na kampeni ya kunadi sera ili kuwapa fursa wananchi kuchagua viongozi watakaowafaa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Mwanza.